Miongoni mwa barabara zinazoanza kufanyiwa matengenezo kwa hatua ya kwanza na kuharibiwa vibaya na mvua zinazoendelea kunyesha ni Michenzani, ambayo imekuwa ikilalamikiwa kwa kusababisha usumbufu wa vyombo vya usafiri. Akizungumza wakati wajumbe wa bodi ya mfuko wa barabara waliokagua barabara mbalimbali, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa barabara ndugu Mwalimu Ali Mwalimu amesema wahandisi wa ujenzi ni vyema wakazingatia mwenendo wa hali ya hewa ili kuepusha hasara kama ilivyojitokeza katika barabara hiyo ambayo ilikuwa imebakisha hatua ya kuwekewa lami.
Umefika wakati sasa tunapofanya matengenezo tuwe tunaendana na utabiri wa hali ya hewa, kwa sababu kama wengi walivyoona ni kwamba barabara ya Michenzani ilifanyiwa ukarabati mzuri tu, ikawa imebakia kutandikwa tabaka ya lami tu juu. Kwa hivyo nadhani ni fundisho kwamba sasa hivi tufanye kazi kitaalamu, na moja katika namna za kufanya kazi ya utaalamu ni kuangalia vile vile hali ya hewa inakuwaje.
Mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa barabara ndugu Mwalimu Haji Amer amesema jitihada zinafanyika kuhakikisha barabara hiyo inafanyiwa matengenezo kwa kipindi kifupi kijacho na kuwaomba wananchi kuwa wastahamilivu.
Lakini ukweli ni kwamba ile barabara tumetengeneza makusudi tuitie lami, lakini bahati mbaya tulipotaka kuitia lami ikaja mvua. Kwa hivyo hata kile kifusi tulichoweka nacho kikenda na maji. Tunatarajia kuja kuitia lami katika kipindi kifupi kijacho, si zaidi ya mwezi mmoja tutatia lami. Kwa hivyo wananchi waondoe shaka, wasiseme maneno mengi.
Barabara nyingine zilizokaguliwa ni Saateni Shauri Moyo, Kwarara kwa Mabata Kijitoupele, Kilombero Mgonjoni, Kinduni Kichungwani na barabara ya kifusi ya Donge Muwanda inayoendelea na ujenzi wa mtaro, ambapo mhandisi kutoka idara ya ujenzi na utunzaji wa barabara Jafet Malambi amesema ujenzi huo ni kwa ajili ya kulinda barabara hiyo isiharibike na mvua.
Mradi huu ni uko na muda mrefu kidogo, lakini ulipata changamoto kidogo kwenye ujenzi wa mtaro wa mwanzo. Mtaro wa mwanzo uliojengwa ulikuwa ni mdogo, hauwezi kuhimili kupeleka maji. Kwa hiyo tukamwagiza mkandarasi aweze kutengeneza uwe madhubuti zaidi kwa ajili ya kubeba maji mengi. Kwa hivyo ndo kazi iliyobaki zaidi ya mtaro wa eneo hili kama mita 300, 350 ukijumlisha na kule juu tulikotoka na kwenye 300 kama mita 600.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.